Na huku serikali ikipiga jeki juhudi za kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofanya KCPE mwaka uliopita wamejiunga na kidato cha kwanza, Sheila Ndinda kutoka Kitui bado hajajiunga na shule ya sekondari kutokana na ukosefu wa karo. Collins Kioko anatuarifu kwa kina.
Katika kijiji cha Kasala, kaunti ya Kitui, tunampata Sheila Ndinda, mwanafunzi ambaye amefanya mtihani wa KCPE mara mbili sasa.
Si mara yangu ya kwanza kufanya class 8. Last year but one nilikuwa 2018 nilikuwa nimefanya class 8.
Msichana huyu bado angali nyumbani licha ya kuzoa alama 361 katika mtihani wa KCPE mwaka jana. Mamake mzazi ni mwingi wa masikitiko, kwani hali ya uchochole imemzuia kutimiza ndoto za mwanawe.
Saa zingine anatumia kuni kusoma, akastwangu akapata hiyo marks. Hata mimi ni kazi nilikuwa na strwangu kwa sababu ya yeye, kwa sababu alikuwa anataka chakula namtafutia, saa zingine analala njaa.
Masaibu yao yalizidi baada ya babake Sheila kuugua na kufariki mnamo Februari mwaka jana. Mwalimu wa shule ya Midhill alikosomea Sheila anamtaja kama mwanafunzi mwenye nidhamu na bidii katika masomo, ambapo Sheila aliorodheshwa wa pili shuleni humo katika matokeo ya KCPE.
Nilimuona akiwa anapitia katika hali ngumu katika kupata masomo yake ya shule ya msingi. Ndio maana nikaomba mwenye anaweza kumsaidia msaidie.
Sheila anaazimia kuwa daktari, lakini jinsi anavyosalia nyumbani ndivyo matumaini ya ndoto hiyo kutimia yanazidi kudidimia. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.